Salamu zako ndugu yangu, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa wa Utabiri wa Hali ya Hewa pamoja na UBC. Magyezi ndiye mtangazaji wa leo. Mvua imepunguka kidogo. Tukitazama kwenye ripoti zimepatwa jana, tulikuwa na Tororo na milimita 7 hatua 8, Jinja ilikuwa na hatua 5, lakini Lira ilikuwa na hatua 1. Tukitazama kwenye sinamu za satellite zimepigwa kwa Uganda zinaonyesha kwamba tulikuwa na mawingu sehemu za kaskazini na sehemu nyingi ilikuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Wakati wa alasiri mambo ilikuwa kama hayo. Maneno ilikuwa kwa kuwa shinikizo la juu linakaa kwa Afrika Kusini na linasukuma hewa kavu kuletea mkanda wa mvua kusongea karibu na sehemu za kaskazini mwa nchi yetu, na mawingu ya mvua inaenda sehemu ya Uhindi. Kesho asubuhi tunatarajia mvua ya rasharasha kuzunguka ziwa Victoria, lakini sehemu nyingi ya nchi itakuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Wakati wa alasiri tunatarajia mvua ya rasharasha sehemu nyingi, lakini katikati pamoja na kuzunguka ziwa Victoria tunatarajia mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Hali joto sehemu za Tororo itakuwa 30 na kuzunguka ziwa Victoria itakuwa 28. Wacha tuone kwamba miji kadhaa duniani. Tunatarajia sehemu za Washington pamoja Lagos na Addis Ababa mvua kali. Nairobi itakuwa mvua na sehemu za Tokyo itakuwa mchana. Sehemu ya Sydney itakuwa hali joto ya 24. Kwa habari zaidi hebu tumia kwenye mtandao. Asante sana, ubarikiwe na kwaheri.